Mwaka 73 na kesi yake apeleka mahakamani. Nyie hamsomi. Kwa ndo mtu wa kwanza, mfadhili wa kwanza. Mfadhili wa pili akawa ni ndugu zetu wa kina Dewji, na mfadhili wa tatu alikuwa ni Bakhresa. Sio, unaelewa? Yaani Bakhresa timu, yani Bakhresa timu yake ya maisha ni Simba. Yaani ndio timu yake shabikia. Na Dube ashathibitisha kwa Simba maana yake, yani Azam akicheza na Simba, viongozi wa Azam wanafurahia tunapofungwa na nani? Na Simba. Na kurudisha hiyo 2017 na 18. Huti ya mgongo wa Azam wote, Aishi Manula, Erasto Nyoni, sio unaelewa, kina John Bocco, Azam waliwagaia Simba bure kama sadaka. Sio unanielewa? Bure. Hata shilingi 10 hakutoa. Ndio Simba ambao mnajidania miaka mingapi? Miaka mingi. Vile vile mmeona mwaka huu Simba na Azam ligi kuu. Si hapo mmeona hapa Benjamin Mkapa ukoni. Yaani timu mbovu ikapewa sadaka kwa sababu gani? Anayemiliki anaipenda timu nyingine, wakapewa chuma tatu. Leo umeona tamasha la Muungano. Sisi Simba amepewa na Azam. Kwa maana yake hao ni baba mmoja mama mmoja. Kwa kifupi ni pipa na mfuniko. Kwa hao ukisema tuna ushindani sio kweli, hamna ushindani nafasi ya pili. Kwa mwenyewe mwenye timu yake ndo ataamua mwaka huu aende Azam au aende nani? Aende Kolo, sio? Ndio ataamua mwenyewe. Lakini kiuhalisia kusema kuna vita sio kweli, tumwogope Mungu. Azam ni koloni la Simba. Hii leo umeona hii leo Azam vyovyote inavyotaka, wakiona Yanga iko bora, wakiona iko bora, Azam wanafanya juu chini. Wachukua wachezaji wa Yanga. Mwaka jana wamechukua karibia wawili. Wamemchukua maskini watu ile Shabani Juma. Ameenda amekaa pale atajasajiliwa, ameondoka bure. Azam amechukua yani Kilibanga leo ushasawa. Azam amechukua Feitoto ushasawa. Kwa Yanga ikiwa bora, Azam kwa sababu ni koloni wanatumiwa kuibomoa Yanga hapo. Ndio maana sisi ligi kuu msimu huu tumeshangilia ubingwa wa Manchester City kwa sababu tunajua makoloni hawa Tabora ni koloni na Simba, Azam ni koloni na Simba. Kwa hao wote tunamwita ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tunaona sisi tunakuwa bora kuliko wao. Tunajiandaa na timu ambazo ni makoloni, vibaraka wa timu zingine.
Bana, chama mmemchukua.
Chama cha Mapinduzi, chama nimesikiza mdogo wangu. Sisi tunaweza kumchukua yoyote duniani na mimi nakuhakikishia tunabomoa pale Kariakoo na tunaenda kubomoa pale Chamazi. Yaani mwaka huu tunabomoa pale Kariakoo pale kwa Uzasifu Kariakoo pale kwa Lampard tunabomoa pale, tunaenda kubomoa na Chamazi. Chukua maneno yangu nakwambia.
Sawa. Mwalimu, rais amezungumzia vitu viwili.
Rais gani?
Stephane Aziz Ki, rais wa Yanga Afrika. Stephane Aziz Ki haondoki mpaka akamilishe misheni ya Yanga kwa maelezo yake, lakini pia mnamdai Pacome Zouzoua. Tuanzie mnachomdai Pacome.
Of course tunaamini Ivory Coast hajawahi kutoa mchezaji bora kumpa jina profesa wa mpira. Profesa ndio cheo cha mwisho duniani, chenye hadhi duniani. Yaani ukiitwa profesa maana yake ushamaliza PhD yako, umefanya mambo ya kutosha, watu wamekukumbuka kuita profesa. Leo Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika, pale kwa Ivory Coast wamemwita profesa, ana kijiji chake kinamshangilia. Yaani hapa kama Benjamin Mkapa, yaani kuanzia pale BB ana jukwaa lake, wanamshangilia profesa mpira barani Afrika. Lakini ndio ni mchezaji bora katika hatua ya makundi za bingwa barani Afrika. Mchango ambao umeonyesha kwa bingwa barani Afrika.